Ni watakatifu wote, wameoshwa dhambi zote, wasiosafiwa wote wote hawamo kabisa. Wasiosafiwa wote hawamo kabisa. Shalom, shalom. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu tena kupitia jina hili, jina pekee, jina ambalo wenye akili tu, sio za darasani, wanaishia kulichagua hili jina. Maana Mithali 22 mstari wa kwanza nasema, heri kuchagua jina jema kuliko dhahabu, fedha au mali nyingi. Sasa hapa ina mara mbili, ni kumchagua Yesu Kristo, amini kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini hata pia na jina lako unaloitwa liwe jina lisilo la tafsiri ya miungu, lisiwe jina la unyonge, lisiwe jina ambalo tafsiri yake ni makufuru. Kwa mfano Tabu, si Lucia, Msiba, yako majina mengi, mengine ni majina ya kilugha, lakini tafsiri yake labda atakwambia ni mtoto wa Ibilisi au kwa mfano Illuminata. Yako majina mengi sana. Kwa hiyo jina pekee linalotakiwa kulikimbilia watu wote ni jina la Yesu Kristo. Lakini pia hakikisha na jina lako liwe ni lile jina ambalo linampendeza Mungu. Majina yote ya unyonge, majina ya matusi hayaandikwi kwenye kitabu cha uzima. Kwa hiyo angalia sasa hivi tumepata wazazi ambao hawana hekima, anaangalia tu kwenye TV movie fulani, amesikia tu jina fulani linatamkika vizuri, basi anapachika mtoto wake, hajajua maana yake. Kwa hiyo unaweza ukagharimu roho ya mwanao kwenda jehanamu kwa sababu tu ya jina. Lakini ambaye tayari umekwisha kupewa jina baya, si unaitwa Tabu, unaitwa Ziada, ile majina yale ya miungu, sijui Sawaka, yote hayo nenda ukabatizwe upya. Hata kama umeokoka na ulibatizwa, basi badilisha jina na ukabatizwe upya. Watu wote ambao walikuwa na majina mabaya, Mungu aliwabadilisha majina ili aweze kutenda nao kazi. Mifano iko kadha wa kadha katika Biblia. Ni Mwalimu Chris Deogratias, ni channel yako pendwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Nikukaribishe tena siku nyingine tena njema ambayo Bwana bado ameendelea kukirefusha kipindi cha neema ili tuendelee kupeana maarifa, tuendelee kujitakasa, tuendelee kusafisha njia zetu ili anapokuja tusiwe na hatia, tuweze kustahili siku ile. Unaweza ukasema kwa mbona walituambia Yesu angeshafika kuja? Mwingine alitabiri kwamba Yesu angekuja mwaka 1884, haijatokea mpaka leo hii. Ule ulikuwa ni unabii wa kwake. Lakini tunapozungumza kwa habari ya nyakati za sasa na majira vimefika mwisho, lakini ni neema ya Mungu tu kwamba anaangalia, Yesu analiangalia kanisa. Kama ilivyo bwana harusi hawezi kuingia ukumbini kama bibi harusi hayuko tayari. Ndivyo ilivyo kwa Yesu. Kila kitu tazama bado anaona kuna maelfu ya watu bado wako dhambini, hawajasikia kweli yake, halafu walio ndani bado wana masengenyo, tuna madoadoa kwa ujumla, makufuru mengi. Leo makanisa mengi yamegeuka kuwa ya shetani. Ndio maana anaendelea kutuvumilia kidogo, kama vile anavyosema kwenye Ufunuo, angalia ni wapi ulipokosea, tengeneza, niko njiani nakuja, usipofanya hivi nitakuja haraka, nitaondoa kinara mahali pake. Kwa hiyo ndivyo hivyo ambavyo Bwana anatuvumilia hata sasa. Yamkini kama ni mpira wa mguu, basi dakika 90 zilikwisha kuisha. Kwa hiyo kilichobakia sasa hivi ni mwamuzi tu. Labda ameona timu fulani pengine ana mapenzi nayo imefungwa, basi anaongeza ongeza tu dakika, yamkini labda inaweza ikasawazisha au ikashinda. Ndio cho ambacho kinachoendelea sasa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni changamoto kwako na kwangu, tuzidi kujiandaa ile siku ya hukumu ya Mungu ile ya kutisha inapotujilia, basi tuwe tumejiandaa. Kama una madeni, hakikisha unalipa madeni. Ukifa ndugu zako wakikulipia madeni haitakusaidia, itawasaidia tu wao kuishi vizuri na wadeni wako, lakini haitakusaidia wewe mbele za Mungu. Sio umeweka nadhiri, vitu viko vingi, tukumbushane, tukavitengeneze, tuweze kukaa katika hali Ya utayari. Ukiona hivi vita vinavyoendelea duniani, mipango ya vita, mipango ya kuwa dunia inahalalisha dhambi. Ukiona hivi wanyama wanakaa wanahalalisha ajenda ya mnyama mkuu kutawala dunia, elewa, fahamu ya kwamba majira ya neema hiki kipindi tulichozoea kusikia Injili, watu wanaabudu kwa uhuru, kinakaribia mwisho. Hata kipindi ambacho wokovu unapatikana kwa kuamini tu na kwa kujilinda dhidi ya dhambi kinakaribia mwisho sana. Kipindi kilicho machoni petu ni kipindi cha dhiki kuu. Katika kipindi cha dhiki kuu, injili ya amani itafungwa. Kwa hiyo ni mpinga Kristo na jeshi lake watakuwa wanawatesa wanadamu. Kwa hiyo itabidi uwe mvumilivu. Uwe mvumilivu kwa sababu yatakuwa ni mateso makali. Jaribu wewe dada unaipika siku moja, jaribu kuchukua njiti tu ya kiberiti iwashe kidogo, halafu weka kwenye kidole chako cha mwisho hapa uone angalau sekunde 2. Sasa kama unashindwa kuvumilia huo moto, itakuwaje mateso ya wakati ule? Kwa kweli kipindi chetu watu wa mataifa ni hiki sasa. Wakati wa dhiki kuu ni kama vile Mungu anageukia taifa lake la Israeli. Kama ukisoma kitabu cha Warumi anasema uzao wa Israeli idadi yao kama mchanga wa bahari, lakini ni masalia yao tu watakaofanyaje, watakaosalia. Ina maana kipindi cha dhiki kuu kitaenda kuwapunguza wale, ili ibaki ile idadi, sio kabila la Ruben 12,000, kabila la Benjamin sio na nini, ndio hicho kipindi. Kwa hiyo wakati huo Mungu ataangalia, jicho la Mungu litakuwa Israeli ili apate hii idadi hii. Lakini sisi kwa watu wa mataifa, neema hii, Roho Mtakatifu na neema hii ya amani tulionayo, unapokea wokovu kwa kuamini tu, itakuwa imefungwa. Itabidi uvumilie, ustahimili mapigo yatakayokuwa yanatokea wakati huo, kama ni magonjwa, kama ni mateso ya mpinga Kristo, mpaka pale Bwana atakapotuma jeshi la malaika tena kwa mara ya pili kuja kuangalia hadi baada ya wakati ule watu gani ambao ukisoma Ufunuo sura ya 7 hawajagongwa muhuri wa Ibilisi ndio watapita tena. Sasa sio rahisi kuvumilia. Kama leo binti au kijana au mtu yote anashindwa kuvumilia, moyo wake tu kuona mwenzake ana gari, yuko tayari kwenda kuua na yeye amiliki. Au binti tu anamwacha Yesu kwa sababu tu ya simu, kwa sababu kubeba zege hawezi na anataka smartphone, anaacha wokovu kwa sababu ya simu. Au mlo mmoja tu, ameona tu chips nyumbani amekula, lakini amefika mji, katikati ya mji ameona chips, tena siku hizo ameweka na rangi zile za kukoleza, kuongeza, kudanganya walaji, basi anakubali kumsaliti Yesu kwa ajili ya mlo mmoja. Kwa hiyo kwa kipindi hicho haitakuwa, sio rahisi. Kama leo tunashindwa majaribu mepesi sana, basi wakati huo haitakuwa rahisi. Naomba nimkaribishe Roho Mtakatifu aweze kuwa kiongozi wetu. Baba, ninakushukuru tena kwa ajili ya siku hii njema. Asante kwa neema uliyotupa, zawadi ya uhai, maana umetufanya tuwe hai tena machoni pa nchi hata sasa. Wako wengi waliolala, sio kwamba wamefanya dhambi kutuzidi, lakini tunajua ni kwa neema yako, yamkini sisi ni waovu kuliko wao. Ndio maana umerefusha muda wetu kuwa hai machoni pa nchi. Yamkini macho yetu rohoni yafunguliwe na masikio yetu yasikie, ili tupate kutengeneza pale ambako hatuko sawa sawa. Tazama tena wakati mwingine umetupa, nami tazama ninajiweka wakfu mwenyewe kwa ajili ya msikilizaji na mfuatiliaji na mwanafunzi mwaminifu wa Yesu Kristo kupitia channel hii. Roho Mtakatifu, nifundishe tena, nipe lugha ya kuzungumza ili hata asiyesoma akapate kunielewa. Ninajikabidhi kwako, nitumie vile upendavyo na ulivyokusudia. Kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Amen. Nikukaribisha sana katika somo zuri. Tunaendelea na somo letu refu la mipango mikakati ya kuzimu, lakini leo tunaangalia kipande kidogo ambacho tumekipa ujumbe, mambo ambayo yanawakosesha maelfu ya wanawake wa Kikristo wasiingie mbinguni au wasipite katika lango la kuingia mbinguni. Mambo hayo kwenye mabano tumeandika ni dhambi, yani dhambi ambazo zenyewe ni maalum sana kwa wanawake. Kwa wanawake. Ukisikiliza shuhuda vizuri, hata pia ukisoma Biblia utakuta vitu vingi sana vinawaelemea wanawake. Kwa mfano kwenye upande wa mavazi, mapambo, vitu vingi vinawaelemea wanawake. Kwa hiyo kuna vitu dhambi ambazo zinawazuia maelfu ya wanawake, tena walijiita Wakristo kwa sababu walikuwa kwenye makanisa ya Kikristo, tena hata wale waliookoka. Lakini au kwa nini? Sababu ya msingi ni kwamba walipokuwa kwenye makanisa yao, hata kama ni makanisa ya wokovu, kanisa halikuwapa mwongozo kwamba jambo hili na hili ni dhambi. Makanisa mengine yalihalalisha, lakini makanisa mengine yalinyamaza kimya. Sasa watu wakafanya kadiri walivyokuwa wana kwa ufahamu wao. Mwisho wa siku kumbe ni dhambi na inakosesha watu waingie mbinguni. Naomba tuelewane sana wapendwa. Usije ukasema sisi kanisani kwetu kufanya jambo fulani sio kosa. Hakuna mbingu ya kanisa fulani, hakuna mbingu ya dhehebu, hakuna mbingu ya dini. Utasema labda sisi dini yetu tunasema hata ukinywa moja ya moto moja baridi hakuna tatizo. La hasha. Sisi mbingu yetu hata ukiabudu hii sanamu hakuna tatizo. La hasha. Sisi mbingu yetu labda au sisi dhehebu letu kuvaa suruali sio tatizo. Yaani hiyo ni kwa mujibu wa dhehebu lako. Tunakusihi sana, tafute sana kujua neno la Mungu lote na usilipunguze, na uliishi neno la Mungu. Usiishi kama dhehebu lako unaona lina unyonge katika mafundisho yake, basi achana nalo, ishi neno la Mungu. Usiishi kwa kadiri ya mafundisho ya hilo dhehebu lako, ambalo usifikiri kwamba siku ya mwisho litakusaidia. Ni kama vile wanafunzi wanapofika kufanya mtihani wa taifa, shule aliyosoma haina msaada. Yaani wale wasahishaji wanaangalia namba ya mwanafunzi, namba ya swali. Kwa hiyo wako busy na hivi vitu viwili. Wanaangalia hizi pepa, hata kama umezitawanya, wanachokiangalia ni namba ya mwanafunzi, ni namba ya shule inaonekana pale, lakini sio jambo la msingi, ni na nini na somo na namba ya swali. Kwa hiyo kila msahishaji yuko na swali lake. Ndivyo hivyo itakavyokuwa hata mbele ya kiti cha hukumu. Kanisa sio swala la msingi. Makanisa haya unayoyaona leo na majina mazuri, mbele ya Mungu hayapo. Kwa hiyo ni vituo vidogo vidogo vinavyowalea Wakristo kuwaandaa kwa ajili ya ile siku ya hukumu. Ni kama zilivyo shule au vituo vya tusheni, kama tulivyosema katika video zilizotangulia, vinamuandaa mwanafunzi ili aje yafuzu mtihani ile siku ya mwisho. Kwa hiyo mwanafunzi ambaye anasoma katika shule ambayo wanafundisha uongo au hawafundishi, huyo ni hata uwezekano wa kufaulu ni mdogo sana. Kwa hiyo ndivyo ilivyo wewe unayejiita ni Mkristo au ni mtu wa dini nyingine, lakini ikiwa dini yako ni potofu, inafundisha tofauti, au ni Mkristo lakini wameruhusu dhambi, usifikiri kwamba utaingia mbinguni kwa sababu Mungu ataangalia umetoka dhehebu gani. La hasha. Mungu ataangalia neno lake. Kwa kama uko kwenye kanisa wameruhusu dhambi, unaendelea kubaki hapo, ni kwa hasara ya nafsi yako. Kanuni ya Biblia inasema hivi, mahali pakinajisika, namna ya kutakasa ni mbili. Aidha pambaneni kwenye hilo kanisa, ondoeni hiyo dhambi, au wewe ondoka. Ukiona wanang'ang'ania, ondoka. Kwa mfano, umesikia kanisa dini wameruhusu ushoga, mkiweza kuondoa sanamu, kuondoa ibada za wafu, kuondoa machukizo su na watakatifu na nini, kuondoa ibada za Yezebeli ambao wewe unaabudu kwa kivuli cha malkia wa mbingu na yale makufuru mengine, okay, sawa. Lakini kama haiwezekani, ondoka haraka. Kasome Wakorintho wa pili 16, 18, 17, 18, kasome Ufunuo 18 mstari wake wa 4. Bwana akupe macho ya rohoni, wakati wa kupambania nafsi yako ni sasa. Asije mtu akakupumbaza kwa elimu yake ya bure. Naomba nikusihi sana mpendwa, popote ulipo, wakati ukiwa hai ndio wakati wa kutengeneza. Asikwambia mtu ukifa waliobaki wana mchango kwako, la hasha. Hakuna mtu anayeweza kumkomboa ndugu yake. Tulisoma sana Zaburi ya 49 ule mstari wa 7, wale wanaoombea marehemu sio nini, unaliwa hela yako, unaweza kwenda kudai pesa hata mahakamani. Nenda mwambie nina kitabu kimesema kweli. Ni Zaburi 49 mstari wake wa 7 imesema hakuna mtu anaweza kumkomboa ndugu yake. Mimi nilitoa pesa yangu miaka 30, kila mwaka nilitoa, niliombea marehemu mara 10, kwa ninaomba nirudishiwe pesa yangu. Ndivyo hivyo ambavyo ninavyoweza kukushauri, maana wakati mwingine watu kwa sababu ya kutokujua ndio wengine wanatufanyia kuwa wanasema kekundu. Kwa hiyo yako mambo kadha wa kadha, naomba nizungumze na wao wale akina dada ambao wanasema mimi nimeokoka. Leo hii wako watu wengi sana, ukienda kwenye makazi, wapi makazini, hata kwa macho tu tunafanya makufuru, lakini anakuambia mimi nimeokoka, mimi nina kanisa langu ninapoabudu. Haitakusaidia mpendwa. Naomba unisikilize, yamkini tunaweza tukasaidiana hapa katika somo hili ambalo tutafika hatua nzuri. Mungu akubariki tunapofuatana nasi. Jambo la msingi la kufahamu ni kwamba kwa upande wa wanawake mambo yako mengi, lakini leo tutazungumza habari ya jambo moja ambalo ni dhambi mbele za Mungu, lakini makanisa mengi hata yale yanayohubiri wokovu yameruhusu hasasa kwa wanawake kuyafanya hayo mambo, lakini mwisho wa siku mwanamke akifanya kanisani anawekewa tiki kwamba ni mtakatifu ameokoka, lakini anapokufa haingii mbinguni.
Haingii kabisa. Kama unasikiliza ushuhuda ule wa mtumishi wa Mungu Nabii Aston Adam Mbaya au wa miaka 990 katika ufalme wa giza, unaweza ukanielewa ninachokizungumza hapa. Kwa naomba unisikilize. Kazi ya mwalimu ni kufundisha. Yamkini zile shuhuda usizielewe, zimekutisha sana, lakini hebu turudi kwenye Biblia ambayo ndio mwongozo. Tuangalie unasemaje. Tupime zile shuhuda kupitia neno. Kama neno linathibitisha, basi ziamini hizo shuhuda, badilika sasa. Uking'ang'ania kusema dhehebu letu linaruhusu, huna maarifa wewe, ni kwa hasara ya nafsi yako. Kwa hiyo naomba tuzungumze kwa habari ya mapambo. Mapambo ni nini kwa lugha rahisi? Mapambo ni kitu chochote kinachoongeza kupendeza kwa mwili wa mwanadamu. Sasa leo nizungumze wanawake. Ambacho mwanamke anaweka juu ya mwili wake. Mfano labda ni mapambo, kwa mfano maana ya labda mawigi, rasta, nazungumza habari ya vipini, wengine wanatoboa pua zao, wanaweka kichuma hapa kionekana, anaonekana anapendeza, mwingine anatoboa, wengine wanatoboa, wanapaka lipstick midomo yao, wengine wanapaka suna ni mawanja usoni, wengine angel face. Viko takataka nyingi ambazo wanawake wanapaka. Lakini wengine wanatoboa masikio, kuvaa hereni. Kutoboa masikio kwenyewe, usoma Kumbukumbu la Torati 15:15 ni kujiweka alama ya utumwa. Halafu hereni nayo ndio ni sehemu ya mapambo ambayo tutaenda kuizungumza hapa leo. Lakini pia tukishuka chini kidogo tutakuta ana nini, wanavaa chaini, sio wanazihitaji, lakini wanavaa mapambo shingoni, mikononi wanavaa mapambo wanawake. Lakini ukiangalia kucha za bandia, mapambo mengine utakuta kope za bandia, yako mengi. Okay, kitu chochote ambacho sio cha asili mwilini mwako, unapokifanya kinapobadilisha uonekano wa mwili wako ambacho ni kinyume na neno la Mungu, basi tunaliweka kwenye hilo kundi. Ni pamoja na kujichubua rangi. Kama Mungu amekumba mweusi, basi baki hivyo. Ukijichubua, ukinunua vidonge kujichubua, basi wewe umekataa asili yako na unaenda kuhukumiwa sawa sawa na neno la Mungu. Sasa jambo la msingi, naomba unielewe sana, tuelewane sana katika haya mambo ya msingi. Naomba wewe mwanamke, wewe dada yangu, mama yangu, haijalishi elimu yako, haijalishi cheo chako, si unafanya kazi benki, si unafanya kazi bandarini, si unafanya kazi TRA, unafanya kazi wapi, haitakusaidia. Sijui ni mfalme, maana wengine ni mwanamke anawaambia watu wake wajinga wamuite baba, sijui ni malkia, sijui wewe ni mbunge, sijui ni nani. Hivi vyeo vyote, elimu zote, wewe ni tajiri mkubwa, hivi vyote utaviacha. Yuko tajiri mwingine alizikwa na watu 6 tu, tena ni siku mbili, hajaondoka hata na shilingi. Ndivyo ufahamu. Ukisoma hata Mhubiri, kitabu cha Mhubiri kinanifurahisha sana. Anasema mali ni kama vile ubatili, watu wanapambana kutafuta, lakini wanarudi tupu tupu kama vile walivyofika. Soma kitabu kile cha Mhubiri sura ile kuanzia ya 3. Nazungumza vitu vingi sana pale. Kwa hiyo mnapozungumza mwanamke na mapambo, tuelewane sana hivyo vitu vyote, sio kucha za bandia wa angel face. Sizungumzi habari ya mafuta suna, ni labda kama nabadilisha rangi ya ngozi yako. Sasa naomba tusikilizane, tufuatane katika mambo haya matano au kama sio sita ambayo Bwana ametupa tuzungumze na mwanamke unayetusikia mahali popote duniani. Haijalishi ni mzungu sio ni nani, Mungu atahukumu. Usiseme sisi ni utamaduni wetu, la hasha. Katika masomo yaliyotangulia tukasema shetani ametumia mbinu ya kupeleka yani kuwapelekea watu wafanye mambo fulani halafu wao waseme ni utamaduni. Kwa mfano wazungu kuvaa suruali wanawake sio utamaduni. Tutaenda kuona katika kipengele hicho cha suruali. Kwa jambo la kwanza tunatakiwa mwanamke, tunaomba mwanamke elewa kwamba Biblia ina mapambo ya mwanamke kibiblia, sio haya ya kukoboa mwili, kuvaa juu ya mwili, kupendezesha mwili, haya ya kidunia, la hasha. Biblia inakataa mwanamke kujipamba kwa mapambo haya ya kidunia, haya yanaonekana kwa macho ya nyama, bali nataka mwanamke ajipambe kwa mapambo ya rohoni. Tunapata wapi? Hebu tusome, tutasoma Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3, tutasoma ule mstari wake kuanzia ule mstari wa 3. Tenda mbio kidogo. Nitasoma waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya pili, sura ya 3, nitasoma mstari wa 3 hadi ule wa 5. Anasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje. Kwa hiyo kujipamba mwanamke kusiwe kujipamba kwa nje, kwa mwili wa nje. Yaani kusuka nywele, hata kusuka nywele.
Kwenye somo letu la mpango mkakati wa kuzimu tulisema mambo haya yote tunayoyazungumza yameingizwa duniani kwa kasi kuanzia karne 21, yani kuanzia mwaka 2000 kuja huku nyuma, kuja huku juu. Lakini kuanzia mwaka 1999 kurudi nyuma, ukienda kanisa la watu waliookoka, hata kusuka nywele zao za asili, Roho Mtakatifu aliwafundisha na walimtii. Ukuti watu waliokuwa wanasuka ni mmoja mmoja sana, wale ambao mguu mmoja ndani mguu mmoja nje, lakini waliokaa vizuri na Bwana, huku kuta mtu anasuka. Kwa hiyo hata kusuka nywele na kujitia dhahabu, kuvalia dhahabu. Haya madini tulikuwa kazini na dokta mmoja muda si mrefu, akawa ananiambia kwa mfano dhahabu kumbe yenyewe inaathiri mwili na inafanya hata mwili uwe tepe tepe. Tutaiweka hiyo vizuri zaidi, yamkini itaeleweka vizuri zaidi. Na kuvalia mavazi, yani ushoga. Bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole, utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Kwa ukienda hapa ametajwa Sara. Kwa kumbe wanawake wa sasa hivi wote wanaotoboa masikio, wanaopaka mawanja mdo, hata kama ni mke wa mchungaji, wengine wamejipa uaskofu na uchungaji. Mwanamke hataki kuwa mchungaji. Soma hii hiyo kitabu tulichosoma mstari wa juu yake, hataki kuwa mchungaji. Wewe sio mtakatifu wala haumchi Mungu. Kumcha Mungu maana ni kumtii Mungu. Mungu hataki uvae mapambo. Kwa hiyo Mungu anakataa mwanamke kujipamba kidunia. Lakini pia tusome Timotheo wa kwanza, tusome kitabu cha Timotheo wa kwanza. Tusome kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya 2 mstari wake wa 9. Anasema hivi: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, sio kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo ya thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake walioukiri uchaji wa Mungu. Yes, na hapa amerudia hivyo hivyo kwamba kumbe wanawake wanaomcha Mungu wanajipamba kwa jinsi ya rohoni. Kwa hiyo ukiona mwanamke huko kanisani anapaka mawanja mdomoni mwake, sio amepaka angel face, sio lipstick, sio amevalia hereni, hata kama ni mke wa mchungaji, ni askofu, kwa mujibu wa Biblia huyo hamchi Mungu, hamjui Mungu, ni mpumbavu, hana akili. Kama vile Biblia inavyosema Mithali, inasema azinie na mwanamke hana akili. Sio kwamba hana akili za kidunia, inawezekana baada ya hapo pengine ni profesa, ni dunia inamtegemea, lakini kusema hana akili, kwa mfano mwanamke hadi kuzini na mwanaume hadi kumpata binti ukazini naye ukafanya naye uasherati, inahitaji ujanja. Sasa ujanja, akili zile za kibinadamu sio hizi ambazo Biblia inazungumza. Anasema hana akili. Akili kibiblia ni ule utambuzi, uwezo wa kumjua Mungu, kutambua Mungu anataka nini. Kwa hiyo ambayo mwanamume ambaye anazini na mwanamke maanake hamjui Mungu, yani hajui tabia za Mungu. Angejua tabia za Mungu kwamba Mungu anakataa dhambi, asingezini na mwanamke. Ndivyo hivyo ilivyo hata hawa, kwa hawana akili. Hata kama ni mama mchungaji, kama ni askofu, kibiblia hana nini? Hana akili, atakwama kwenye lile lango la kuingilia mbinguni. Maana ukisoma Zaburi ya 118 mstari wa 20 inasema lile lango ni la Bwana, wenye haki tu ndio watakaoingia. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia Mungu anakataa kabisa. Labda tusome tena Ufunuo. Hapa anasisitiza mapambo kwa mwanamke Mkristo ni yale ya rohoni, yale ya rohoni. Labda tusome tena kitabu cha Ufunuo sura yake ya 19 ule mstari wa 7. Anasema, na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana ni kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Kwa hiyo kumbe huyu bibi harusi mwanamke mbele za Biblia pia anafananishwa kama kanisa. Kwa kanisa au sisi tutafsiri kwa mwanamke, kujipamba kwenyewe Biblia inasema ni matendo ya haki. Ndio vazi, ndio pambo la mwanamke, ndio pambo la kanisa. So kanisa ni mimi na wewe, inawezekana wewe ni dada unanisikiliza. Kwa hiyo wewe ikiwa ni kanisa la Mungu, pambo lako ni haki, sio hereni, sio shanga, sio kuvaa kacha, sio kupaka wanja. Jambo la pili, uelewe hayo mambo unayoyasikia sasa kipindi cha neema, unaweza kuona ni jambo jepesi, lakini neno hili unalolipuuza sasa, siku ile unapotembea katika ile njia kuu kuelekea lango la haki, utayakumbuka yote Na shetani kwa kukukejeli, hata ukiwa umetupwa katika ziwa la moto, anaweza akakurudishia sauti hii ukaisikiliza, halafu akakukejeli, sikiliza ulivyokuwa na jeuri, ulibinua midomo ukafanya jeuri, haukuwasikia waonyaji. Furahi sasa katika lava ya moto. Ndivyo hilo ninavyokusihi. Jambo la pili, naomba ulielewe sana. Mapambo haya yote yanayoipendezesha dunia leo hii, elewa wazi, kwa mujibu wa Biblia, yametoka kuzimu, yametoka kwa shetani. Hata kama utaona kuna kiwanda hapa duniani, lakini asili ya maarifa na mvumbuzi na kuwaotesha wanadamu ndoto ayatengeneze ni shetani mwenyewe, na mengine anayaleta moja kwa moja toka kuzimu kuyaleta duniani. Namshukuru Mungu, mtumishi wa Mungu Amieli Katekela ameshuhudia, lakini pia wako wengi walioshuhudia ambao walishawahi kufanya kazi kwenye ulimwengu wa shetani. Lakini pia unaweza ukaingia binti, anasema ushuhuda wa binti aliyokuwa wakala wa shetani kwa miaka 12. Lakini wako wale mabinti wa Burundi ambako Mungu awabariki sana mchungaji na timu yake, Bwana anazidi kufunua siri. Kwa hiyo vitu viko vingi sana vilivyotoka kuzimu, na hapa tunaweza tukajifunza. Hebu tusome waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 3. Tutasoma waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 mstari wake wa 15, anasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia, na dunia inapita. Kwa unaposema dunia ni sawa sawa na nini? Na muovu au kuzimu. Ndio maana nazungumza habari ya Mungu wa dunia hii, habari ya kuzimu. Kwa anasema tusiipende dunia wala mambo yaliyomo katika nini? Katika dunia. Maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Yaani ni hivi, huwezi ukaipenda ukafanya mambo ya kidunia, halafu hata kama kwa mdomo wako unasema ninampenda Yesu, na kanisani unaenda, na kweli unaenda, unaimba sio na kwaya na nini, halafu fikiri unampendezesha na nani? Na Mungu. La hasha. Yesu alisema huwezi kuwapendezesha mabwana wawili, lazima utamchukia wa kwanza na kumpenda zaidi mwingine. Ndicho ambacho nazungumza. Kwa hiyo mtu ambaye ni mcha Mungu, mwanamke mcha Mungu, Mkristo, mwanamke Mkristo aliyeokoka anaenda mbinguni, yeye haipendi dunia. Yaani wengine wanapoenda na mbio mbio za dunia, sio fashion za nywele, fashion za mawigi, sio marasta, sio imekuja sio nyingine za kupaka kwenye macho, wanaume wanakufuata wenyewe, sio na, yani hayupo kabisa huko. Huyu ndio mwanamke mcha Mungu. Huyu ndio ambaye Biblia inasema Zaburi ya 84 3, na nazungumza anasema hawa ndio miguu yao inatembea katika njia ya uzima ielekeayo Sayuni. Lakini mwanamke yule ambaye leo ameshona ka fashion sio ka gauni kana bana tu makalio, leo sijui kanini, yuko mbio mbio, mara sijui lipstick, mara sijui kioo, mara sijui wanja. Huyu hata kama ni mchungaji ni mke wa mchungaji nani, hamchi Mungu na hataingia mbinguni. Anasema mtu akimpenda, maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili. Hebu mwanamke jibu, nijibu swali. Lengo la kujipodoa, lengo la kujipamba ni nini hasa? Ni kupendezesha mwili. Kupendezesha mwili, sawa. Ukishapendezesha mwili, lengo ni nini? Nafikiri wengi tunaweza tukakubaliana ni kuvutia wanaume. Full stop. Sasa kangu ni kupendeza, hata mimi nimepaka mafuta tu ya kawaida, pengine hata baby care, unaweza nikaonekana nimependeza. Kwa hiyo inatosha. Lakini unapofika hadi kuchubua rangi, umeumbwa mweusi unajichubua, au unaenda kutengeneza nani? Hapana. Pale unaenda unamkufuru Mungu wako aliyekuumba. Jambo la tatu, tunaomba mwanamke Mkristo, hata usiye Mkristo, wewe ambaye unasema mimi sio ni wa dini fulani, hakuna bosi mwingine zaidi ya Yesu. Kwa hiyo kama uko nje ya neema ya wokovu, haraka sana mtafute Yesu. Tupitie comments, tunaweza tukasaidiana. Jambo la tatu, kuna kitu inaitwa nguvu ya hati miliki. Kwa hiyo mwanzilishi wa jambo anakuwa na haki kisheria kumiliki hilo jambo, na hata likaitwa. Nafikiri hapa kwa mfano wengine wanasema nywele siku hizi wanaita nywele style ya fulani, yani wanamtaja mtu fulani. Au style niliwahi siku moja nimeenda kwa fundi cherehani kupeleka kitambaa nishonee suruali. Sasa sikujua kinachoendelea duniani. Nikashona, akanishonea kasuruali kanafika kama kwenye socks. Sasa nilipoenda siku moja shuleni naongea na wanafunzi wangu, naambia mbona na wewe mwalimu wetu wewe unaongea, mbona na wewe tunakuona umekuwa timu fulani, akamtaja msanii fulani hapo, sitaki nimtaje atokee kwenye somo langu. Nikashangaa sana. Nikabidi niache ile suruali. Ndivyo ambavyo ilivyo. Kwa hiyo dunia unaiona Yaani wanamilikisha fulani, sema timu fulani, timu fulani, sababu ameanzisha jambo fulani. Ndivyo ilivyo. Kwa mwanamke wa kwanza kujipodoa, kuvaa mawigi, kuweka mapambo kwenye nywele. Siku hizi mnaona wanatuwekea vile vya mapambo vina zile rangi za upinde. Wewe mwanamke na watoto wadogo siku hizi wanawekewa, wanashonewa rasa na mwisho wa rasa vinawekwa vile vimapambo. Wapendwa, shetani ana akili sana. Hey, hebu tusome Wafalme wa Pili sura ile ya Wafalme wa Pili sura ile ya 9 ule mstari wake wa 30. Tuone huyu ni mwanamke wa kwanza, alafu tujifunze kitu pale. Anasema Wafalme wa Pili 9:30, hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatiwa uwanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Hebu soma huku juu utakuta wasifu wa huyu mwanamke ni kahaba, lakini pia mwabudu miungu. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya mtu aliyejipamba kwenye Biblia, huyu ni Yezebeli, ambayo sifa yake sio njema, ni kahaba. Ni nani? Ni mwabudu miungu, hakumwabudu Mungu wa kweli, mpagani. Kwa hiyo maana yake ni nini? Na wewe unayekuja nyuma yake kufanya kama yeye, unakuwa timu Yezebeli, timu Yezebeli. Sasa siku ya hukumu utakuwa nyuma yake, atakudai, atadai kila kitu chake ulichotumia, kama ni nywele za bandia, kama ni ulipaka su lipstick kwenye midomo yako, kama si uliweka kope za bandia, si uliweka kucha za bandia, vyote hivi atakudai. Na kwa kuwa yako maandiko yatakayo kuzuia usiingie kwa kutumia hivyo vitu, basi naye atatumia hayo maandiko na atakudai mbele za Mungu. Kwa hiyo mwanamke wa kwanza kujipamba sio Sara, sio Debora, sio Esther. Esther ukifuatilia vizuri, hata wale wengine walipoenda kujipamba, Biblia inazungumza sifa Esther alivyojipamba kipekee. Soma kitabu cha Esther, angalia walipoingia wale wanawake wanapita mbele ya mfalme, Esther alichukua vitu gani? Ndivyo hivyo ambavyo mwanamke mwenye akili leo, wanawake wengine wanapojipamba kwa lipstick, unapojipamba kwa nguo za kubana, wewe unatakiwa utambue wewe unaendaje mbele za Mungu wako. Kwa hiyo elewa hilo jambo kwamba ukifanya lolote ambalo mwanzilishi wake ni kuzimu. Hata ule ubatizo wa visima hivi vya hivyo makanisani tulisema umeanzishwa kule kuzimu. Shetani anawabatiza watu wake kwenye kisima cha damu. Kwa hiyo kaburi. Kwa hiyo akaamua kuleta ule makanisani kupitia wachungaji wake waliojipenyeza kwenye makanisa ya wokovu kabisa. Yaani huwezi kujua. Na mimi bwana anakuja kwa mwangalizi na nini, naomba nipewe tawi na nini, anaendelea hapo. Ndivyo hivyo, kuzimu ana akili sana. Shetani alikuwepo kabla hata ya Adam. Kwa hiyo anajua mbinu zote. Ni kama tu chama fulani wanasema wana mbinu karibia ngapi sio za kushinda uchaguzi. Sembuse shetani aliyekuwepo kabla ya hata wakati wa uumbaji, kwa kuwa walikuwa ni malaika, basi atakuwa anajua mbinu nyingi sana. Jambo la nne ambalo tunaomba mwanamke ulifahamu ni hivi. Mungu hataki mwanamke utoke nje ya asili aliyokuumba. Kwa hiyo hajakuumba ukizaliwa, ulizaliwa huna hereni, baki hivyo. Ulizaliwa hujavaa kacha mikononi, hivyo hivyo. Ulizaliwa mweusi kama mimi, baki hivyo, usijichubue. Hakuzaliwa umepakwa nani kama vimidori mdomoni, la hasha. Kwa Mungu anachukia sana mwanamke unapotoka kwenye asili yako, unavaa mawigi, lengo ni nini? Rasta ni kichwa cha joka. Kasome kitabu cha Isaya sura ya 29. Lewiathan, joka mwenye vichwa saba, yule mwenye kuzongazonga. Hebu tusome kitabu cha Warumi sura yake ya kwanza ule mstari wake wa 26. Biblia inasomeka hivi, anasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Hapa naendelea. Lakini hapa mwanzoni ukianza ukitaka kuelewa vizuri naomba soma toka mwanzoni. Walipojua Mungu hawakumwabudu kama Mungu, bali walikengeuka katika upumbavu wao. Maana walipojiona wana akili wakapumbazika, mioyo yao ikatiwa giza, ndipo wakaanza kufanya mambo yasiyowapasa. Kwa hiyo hapa anazungumza. Lakini anazungumza hapa anasema hata wanawake wakabadilisha matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Kwa mfano mwanamke leo unapovaa suruali, uko uchi. Suruali sio asili ya vazi la mwanamke. Tutakapofika kwenye suruali tutazungumza hilo. Unapopaka lipstick, unapopaka wanja, unapovaa wigi, wigi ni kichwa cha joka. Unapochukua wigi lako na kufunika Nywele hizi za asili ambazo zimeumbwa na Mungu, maana unafunika utukufu wa Mungu kwa kilemba cha Yezebeli. Vivyo hivyo unavyofunika kucha za bandia zile za Medusa au ya za Yezebeli, unapozibandika juu ya kucha hizi alizoziumba Mungu, unafunika utukufu wa Mungu kwa kutumia kilemba cha Yezebeli. Kwa hata unaposimama mbele za Mungu, na hata watu, na hata sio mbele za wanadamu, za Mungu tu, hata kwa wanadamu wenzako, ukiweka ile mikucha, miwigi na nini, unaweza ukajiona ni pepo kabisa. Tulisema jinsi ya kuthibitisha kwamba nywele za bandia ni kichwa cha joka. Uwe unafanya kazi umejisahau sana, ukinuka mbele yako ukiwa na kioo kikubwa, unaweza ukatoa lasa ukatupa mbali, kwa sababu unamuona yule Lewiathan, yule joka mwenye vichwa saba, Isaya 29 aliyozungumzwa, anarudi kuchukua utukufu wake. Ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Sawa na mcha Mungu akakaa katika asili yake, anaosha vyombo, anaimba wimbo wa sifa, utukufu wa Mungu unakuja unamfunika. Ila kwa kuwa hatuoni kwa macho, tunaona tu ni hali ya nini? Ya kawaida. Hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Usifunike, usiweke kitu chochote cha kigeni kwenye mwili wako. Biblia inasema angalieni madhabahu, usilete moto wa kigeni kwenye madhabahu. Hayo yote ni vitu vya makahaba. Jiulize, lengo la kupaka wanja ni nini? Lengo la kuvaa vipedo ni nini? Sio lengo ni nini? Kuonesha tu makalio toka. Ukishaonesha vimakalio nini kinafuata? Ndio maana kwa nini nguo nyingine hamvai mbele ya wazazi? Lakini siku hizi kuna mabinti wana adabu wanavaa mbele za baba zao. Ndio maana kumetuona matukio ya wazazi kuwabaka watoto wao. So mwanamke na yeye, mwanaume na yeye ni naweza kusema ana akili sawa sawa, kwa sababu ikifika point fulani wanasema ni point of no return. Kwa hiyo haangalii ni nani. Anaweza akaanguka hata kwa binti yake mwenyewe, kwa sababu tu mwanamume tulisema akiona maungo ya mwili wa mwanamke kuwa wazi, akili yake kama hana hofu ya Mungu inaweza ikakaa kushoto na akafanya lolote lile. Nenda leo kwa waliobaka wengi, atakuwa na sababu hiyo. Anasema mimi nilimuona kwa kweli binti alinikalia nusu utupu, kwa hiyo nilishindwa kujizuia, nilishindwa kabisa, na yule binti alikuwa ni mzuri, alikuwa amenikalia. Umeona sehemu fulani ndio hadi vyuo vikuu akaamua kubadilisha vimadawati angalau viwe na kiambaza kinachoziba huku wa mabinti wakikaa wasiwe, maana walikuwa wanaenda darasani hawajavaa nguo, ma lecturer walikuwa wanapata shida. Wengine sehemu nyingine hata makanisani walibidi waandike nguo hizi. Nilipita nafikiri ni Magomeni mwaka fulani, nikakuta wameandika pale tangazo kubwa kwa wale washirika wa ile imani kwamba hii nguo zisivaliwe. Unaona hadi anasema mtu asipokuwa na Roho Mtakatifu basi sheria ichukue mkondo wake. Kwa hiyo ilibidi waongoze kwa sheria. So Roho Mtakatifu haipo, alishatoroka muda sana walipoweka tu sanamu na nini, Mungu Roho Mtakatifu alishaongoza. Kwa hiyo hata wale waliogopa ili walikuwa wanajaribiwa sana, sasa ikabidi waweke utaratibu angalau kupunguza kujaribiwa. Kwa hiyo mwanamume akiona mwili wa mwanamke kuwa wazi, akili yake kidogo inaweza ikamsumbua. Kwa hiyo mavazi ya zinaa, mavazi yote hayamfai mwanamke Mkristo kuvaa, wala hivyo vitu vyote. Unaweka uzuri wa kudanganya. Ndio maana wengine waliweka picha nini wewe si wapi, akapata mchumba, walipokutana hivi live kila kitu kikavurugika. Sasa ha, wewe kumbe mbibi kabisa, mimi niliona umeniwekea picha pale nikajua cute bwana. Ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo ndivyo ambavyo watu wengi wanatakataliwa mbele za Bwana. Mungu hataki utoke kwenye asili yako. Kama wewe ni mweusi, baki kuwa mweusi. Kama wewe una nywele za kipilipili kama za kwangu, bakia hivyo. Kama wewe una nywele iko hivyo. Nywele ndefu zilizonenwa pale kwamba mwanamke amepewa nywele ndefu kuwa vazi, sio mawigi, sio rasta. Kama unaweza ukatunza nywele zako, sio kwa kutumia vipodozi haramu, vipodozi vya kuzimu, la hasha. Bahati nzuri sasa hivi wako watu wa viwanda vya ndani, sio wanatengeneza nywele za mafuta ya avocado sio na nini, lakini vitakasi hivyo vitu, kwa sababu wengi wakishakuwa na viwanda sasa hivi kuzimu inawafuata. Kwa hiyo wasipokubali kufunga mkataba, kama hana nguvu ya Mungu hawezi kuuza. Kwa wengi wanajiunga, wakishajiunga maana yake hivyo bidhaa imeshavuviwa na kuzimu. Kwa hata kama ni mafuta tu ya kawaida ya kupaka, lazima uyakomboe kwa damu ya Yesu. Vitu vingi sasa hivi vimeharibiwa na shetani. Watu wengi sasa hivi wamefunga mkataba na shetani. Jambo la tano naomba ulielewe ni kwamba kwa karne zote Mungu amekataza wanawake wasijipambe. Karne zote, sio Agano Jipya, sio Agano la Kale, sio wakati wa Yesu mwenyewe. Ndivyo hivyo ilivyo. Naomba tusome, tutasoma kitabu cha Kutoka. Tusome kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ile Kutoka nisome haraka haraka kidogo. Kutoka sura ya 33, tuanze na Kutoka 33 kuanzia ule mstari wake Wa kwanza. Hapa tuangalie vizuri, tuelewane vizuri sana. Bwana akanena na Musa, haya ondokeni, katokeni hapo wewe na hao watu uliowaleta wakwe katika nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyomwapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako na hii. Sasa tukiendelea kusoma huu mstari wa 4, anasema watu watatu waifikiria nchi imiminika maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu, kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri, ili nipate kujua vyote nitakalowatenda. Basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyao vyote vya uzuri tangu mlima Horebu. Hapa kuna mambo mawili ya kujifunza. Jambo la kwanza, tuna mfano wakati hawa Israeli Wayahudi wa Israeli walipomwambia Musa kila kitu Mungu aseme na tunataka tumsikie wenyewe. Musa alipopeleka taarifa, Mungu akamwambia haina shida, waambie wajitakase, maana mtu hawezekani akiwa katika hali yake ya dhambi akaniona akaishi. Kwa kujitakasa kwako kwa ilikuwa ni kwa jinsi ya mwili, aliwaambia wajioshe, wafanye nini, aliwapa maelekezo. Kumbe hata hapa ili Mungu apate kujidhihirisha kati yao, aliwaambia watoe vyombo vya uzuri. Kumbe hiki ni moja kati ya nini, ya kitu ambacho hakitakiwi. Sio ibadani tu, yaani maishani mwako. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wewe Mkristo, usiweke mapambo. Mapambo ni miungu, mapambo ni sanamu. Usimcheke yule aliyevaa sanamu shingoni, usimcheke yule anaenda kuabudu sanamu katikati ya dini yake au katikati ya mji, sanamu ya dini yake. Na wewe pambo, hereni ni sanamu, cheni ni sanamu, ni vinyago. Kwa hiyo hii ni Mungu mwenyewe aliwakatalia. Lakini hapa turudie hapa kidogo, anasema hivi waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Hata sisi hivi sasa hivi, kwa mfano kukiwa na msiba mahali, angalia wanawake wanavyoenda. Wale wanaovaa masuruali, wanaotembea uchi, wanavaa kanga, suruali inakuwa ndani. Wale waliovaa mawigi na nini, kujipamba, si kupaka mawanja, si nani. Hata mtu akifa, yule dada amekufa na mawigi wanamnyoa. Alikufa sio na makucha bandia wanatoa, sio na nini wanatoa. Sasa mmechelewa, alitakiwa atoe yeye mwenye, azuie yasiingie mwilini mwake. Kama wewe ulikuwa umeishi hivyo hata sasa, kuanzia sasa umesikia kweli, nenda katubu na badilika, usitumie mapambo tena. Watakao kunyoa wenzako eti siku umewekwa kwenye jeneza wa kunyoa, haitasaidia. Wewe utakuwa umehukumiwa zamani, umeshafika jehanamu, muda umeshakuwa mwenyeji. Ndivyo hivyo ambavyo tunatakiwa tujue. Lakini hebu tuendelee tena, tusome kitabu kingine cha Kutoka, tusome kitabu cha Mwanzo, tumwangalie Yakobo Mwanzo 35, Mwanzo 35. Anasema Mungu akamwambia, mstari wa kwanza, Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu. Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoendea nao. Sasa sikiliza, huyu aliwaambia ondoeni miungu ya kigeni yote, hakuambia vueni mapambo. Ila hawa wanasema hivi, sasa Roho Mtakatifu yuko kazini. Mtu akishakuwa katika hali ya kutii, hata wewe unayenisikia ukiwa tayari kutii, usiseme sasa nitaishije bila nilishazoea marasta ama nini mawe, itakuwa rahisi sana. Ukishakuwa tayari kumtii Yesu Kristo, Roho Mtakatifu atakufanyia wepesi sana katika mambo yote. Hata kama ulikuwa umezoea unakunywa mlevi tila lila, ukishamwamini Yesu Kristo, uko tayari kuamini kwa moyo wako wote, Yesu akiingia ndani yako anaondoa shauku ya dhambi, kuwa unakaa vizuri kama mtoto mdogo, usiwazie bia tena. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni. Kwa hiyo akampa miungu, kama alikuwa amebeba miungu, kama alivyobeba yule Rebeka, alivyobeba miungu kama hivi visanamu, sanamu ya Maria, yote ni miungu. Naomba nizungumze sana na wale watu wa Maria. Hakuna anayepiga goti mbele ya sanamu yoyote anayeingia mbinguni. Naomba nirudie tena, usifikiri dini yako kuruhusu dhambi kuna na Mungu ameruhusu. La hasha, Mungu ni wa haki. Hakuna naye, naomba nirudie tena, naomba uniamini. Usipoamini sasa, sauti hii utaisikia ukiwa kwenye lava ya moto na haitakusaidia tena. Hakuna anayepiga goti mbele ya sanamu, hata kama umeambiwa ni ya Yesu, anayeingia mbinguni hata mmoja.
Rejea somo letu la ikimbia ibada ya sanamu sasa, tumeeleza kwa upana. Lakini naomba uelewe sana, Roho Mtakatifu akupe maarifa. Na wewe mwingine naomba ushare video hii kwa ndugu zako. Na naamini kila mmoja anaye mtu wa Maria, anaye mtu wa Maria. Hao watu yani ni afadhali kukutana na mtu aliyekulia tu polini kuliko huyu mtu, kwa sababu amedanganywa ya kwamba yeye ni Mkristo, ameaminishwa ya kwamba ni Mkristo na anaenda mbinguni. Kwa hiyo anajihisi kwamba hana haja ya kusikiliza Injili. Wengi na tafadhali, una muda wa kujifunza, tuna vipeperushi vya mahubiri, unapenda amening'iniza Yesu wake shingoni, anasema tayari mimi nimeshaokoka na Yesu wangu ni naye, ndio anamning'iniza shingoni, anaondoka kwa jeuri akibinua midomo, anajifikiri ni Mkristo. Mkristo, Yohana 4:22, ni yule anayemwabudu Mungu katika roho na kweli, sio kwa kinyago. Ukiona mtu yote anavaa sanamu mwilini, hata kama anakuambia ni ya Yesu, anapiga goti mbele ya sanamu, anajidanganya kwamba yeye ni Mkristo, lakini siku atakapokufa ndio Yesu atasema, atawaambia ondoka kwangu, sikujui, sijawahi kukuona hekaluni mwangu kamwe. Atashangaa, lakini atafunguliwa andiko ya kwamba iliandikwa katika Wakorintho wa pili 6:16, hekalu la Mungu halipatani na sanamu. Kwa hiyo hekalu lina tafsiri mbili, mwili wa Mkristo. Kwa hiyo ikiwa wewe ni Mkristo, mwili wako hautakiwi uwe na sanamu yoyote, mapambo au hizi sanamu unazosema ya Mama Maria au ya Yesu. Wewe wa kuamini amini, usiamini usiamini, kwa hasara ya nafsi yako. Lakini pia jengo la ibada la Wakristo pia linaitwa hekalu kama ilivyoitwa ile la Wayahudi. Na lenyewe ili ujue hii ni imani ya kweli, hakikisha halina sanamu hata moja. Na vigezo vingine tumefundisha sana masomo mengi. Fuatilia video iliyotangulia, subscribe channel hii, alafu fuatilia masomo yaliyotangulia ili uweze kujifunza mengi. Kwa hapo waliposikia wakatoa miungu yote pamoja na pete zilizokuwa masikioni mwao. Kwa hiyo nazo zilijumuisha sehemu ya miungu. Achana na vile vinyago walivyokuwa navyo, lakini na pete pia zilizokuwa masikioni. Kwa hiyo kwa lugha nzuri, Kiswahili kizuri hapa ni hereni. Kwa hiyo naomba niongee na wewe Mkristo, kuvaa hereni ni dhambi, ni vinyago, ni miungu ya kigeni. Shetani alipoona sasa wale wengine wa dini akiwapelekea sanamu la Maria wanaabudu kama kawaida, lakini kuna wengine waliokimbia, hawa tutawapataje kwenye vikao vyake? We ajenda wakabuni mkakati wakasema hawa tuwapelekee nini sanamu, lakini kwa njia ya mapambo. Sisi tunaijua Biblia kuliko wao, na wao ni wajinga, na wako miongoni mwao wanaojua kweli, lakini hawakutaka kuisema kweli. Tupelekee sanamu kwa njia nini? Ya mapambo. Kwa hiyo elewa hivyo. Ukiwa na maswali naomba uulize. Ukiwa na matusi, tukana matusi. Ni kipindi cha neema hiki. Wako waliomtukana Mungu lakini hawajapatwa na madhara. Yule aliyemtukana Mungu wakati wa kifo cha rais mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2021 nafikiri, sijui kama alipata hata mafua. Kwa hiyo unaweza ukatukana hapo chini, hizo nafasi ya comments ziko wazi kwa ajili yako. Unaweza ukatukana au ukajifunza au ukauliza jambo la msingi, lakini tutakujua wewe ni mtu aina gani kulingana na kile utakachokiandika hapo, maana mtu huyanena aliyojaa moyo wake. Kwa hiyo kwa mujibu wa Mwanzo 35 tena, wanapoenda ibadani wakatoa. Lakini sisi Ukristo ni maisha yote. Yaani sio ukiwa uraiani unavaa suruali eti kwenda tu kanisani ndio unavua. Yaani hutaki kuvaa suruali. Ndicho hicho ambacho tunakifundisha hapa. Lakini pia tusome na andiko hayo mawili yanatutosha. Lakini pia tujifunze jambo la sita. Jambo la sita, elewa kwamba mwanamke yeyote anayejipamba kwa mapambo haya niliyoyataja, si kuvaa rasa, mawigi, hata kama kanisani kwake mchungaji wake, hawa wachungaji na wenyewe wamegawanyika. Wale walioenda kabla ya miaka ya 2000 waliomba Roho Mtakatifu, wakaenda vioni wakarudi wakafundisha kweli. Lakini baada ya miaka 2000 shetani alipofanikisha kupenyeza mafundisho yake kwenye mafundisho, wakahalalisha dhambi. Sasa hivi karibia kila kitu ni sawa tu. Yaani mtu wa duniani na wa kanisani, hamna unachomzidi mtu wa duniani. Hamna. Lakini ukisoma waraka wa kwanza wa sura ya 3 anasema kwa jinsi hii watu wa Kristo ni dhahiri na watu wa shetani ni dhahiri. Kwa hata kwa muonekano wa nje, jinsi unavyojipamba tu najua ijulikane yule ni kahaba na yule ni Mkristo. Huwezi ukavaa suruali kwa sababu mimi nimeokoka, nimevaa tu. Kuvaa suruali haimaanishi umalaya. Allah hasha. Kuvaa tu mwanamke kuvaa tu suruali, wewe ni malaya tayari. Hata kama hujawahi kumpeleka mwanamume kitandani, wewe tayari ni kahaba. Kujua hilo, subscribe, tutaleta hiyo video ya suruali kama tulivyoahidi ili tupate kujengana vizuri zaidi. Kumbuka mwanamke yote anajipamba kidunia, hakuna atakayeingia mbinguni hata mmoja. Wote wataanguka katika rima la dhambi zao. Hawatapita katika ile njia ya haki ya kuelekea mbinguni.
Ukisoma Zaburi ya 118 mstari wa 20 anasema lango hili ni la Bwana, wenye haki tu ndio watakaoingia. Kwa hiyo wewe unayevaa hereni, unayevaa cheni shingoni mwako, sio ni pete, usije ukajidanganya, sio pete za ndoa, hayo yameingia hapa karibuni. Ni tekniki imetumika sana. Kwa hiyo tunapofundisha injili ya mwisho, injili ya utakaso, injili ya uamsho, ielewe hii, badilika haraka. Majira na nyakati vimefika mwisho sana. Lakini pia unaweza ukasoma Ufunuo 27, 21, 27, nasema katika ule mji mtakatifu wa mbinguni hakuna wanyonge, kinyonge kitakachoingia. Au 21 mstari wa 8, watendao machukizo hawataingia. Kwa unapovaa suruali, unapofanya mambo ambayo Mungu amekataza, unafanya machukizo au unafanya dhambi, kwa hautaingia katika ule mji mtakatifu wa mbinguni. Lakini jambo la msingi tusome Isaya 35 kuanzia ule mstari wa 8. Tuangalie katika ule mji, katika ile barabara kuu ya kuelekea mji wa uzima, hakuna muovu atakayeweza kuitembea. Ni wale wenye haki tu ndio ambao wataweza kuikanyaga njia ile. Ni Isaya, Yeremia, Isaya, Isaya 35, nisome kuanzia ule mstari wa 8. Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa ni wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake, hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo, na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitawakimbia. Nasema na hapo patakuwa na njia kuu, na hiyo njia itaitwa njia ya utakatifu. Kwa hiyo ni njia nini? Ya utakatifu. Kwa hiyo utakatifu ni kwa vizio vitu vitatu: mwili, nafsi na roho. Shetani ameleta wachungaji wa mchongo, anasema Mungu haangalii mwili. La hasha. Ukisoma hata Ibrania 12 anasema ninawasihi sana, itoeni miili yenu kuwa dhabihu hai, ndio sadaka yenye maana, ndio ibada yenye maana mbele za Mungu. Sehemu nyingine anasema kama vile mlivyomtumikia shetani kwa miili yenu, sasa badilikeni, tumieni sasa zile bidii na mwili mlivyomtumikia shetani, mtumikieni Mungu. Kwa hiyo mwili Mungu anaangalia. Sasa mwingine anasema Mungu mwenyewe awalinde, awatakase, awalinde kabisa, awahifadhi hai nafsi, awatenge na dhambi za mwili na roho na nafsi zenu, awahifadhi hai mwili, roho na nafsi hata siku ya ujio nani wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo mwili na nafsi na roho ni vitu vinavyoangalia. Ndio maana roho, mwili huu ukiharibika kama chapati, roho inaondoka. Isingekuwa hivyo roho ingeendelea kubaki, kwa sababu mwili si takataka tu. Mungu haangalii mwili. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, ni uongo. Mwili wako ni hekalu la Mungu, usiuharibu, usiuchore tatu, usiupake mapiko, si ma angel face na nini, wala usiuchanje chale, wala kuvesha sanamu hereni, si kipini. Wengine wana hadi vitovu vyao, wengine mikononi. Siku hizi kuna hizi shetani amezileta kacha, shanga, vyote hivyo ni nani, matoleo ya kuzimu. Usiyaweke kwenye mwili wako kama wewe ni Mkristo. Kama wewe unaishi hapa duniani, kwa sababu hiyo inasema ni kwa ajili ya wasafirio. Yaani Mkristo hapa duniani sio kwetu, ni fumba na kufumbua tu. Kwa hiyo msafiri au sisi ni mabalozi wa Yesu Kristo. Balozi wa Marekani akija Tanzania hafanyi kile wa Tanzania wanafanya, anafanya yale tu ambayo balozi anapaswa kufanya, maana muda na si mrefu atarudi kwenda kutoa hesabu. Ndivyo hivyo na sisi jinsi ilivyo, wenyeji wetu huko mbinguni, na tokea huku tutaenda tukivishwa miili mipya. Kwa katika hali hii tukiwa hapa ugenini, tusiishi kama watu wa duniani. Lakini kama wewe ni mtu wa duniani, endelea kujipamba, endelea kuvaa mawigi, endelea kuvaa, kupaka wanja, na mchungaji wako kanisani anakutia moyo. Okay. Siku moja utaelewa ya kwamba waliokuongoza ndio waliokupoteza. Lakini injili hii ninakusihi isikie na ifanyie kazi. Kasome Isaya 9 mstari wake wa 16. Walioongoza watu hao ndio waliopoteza. Sasa wewe ikiwa haujui, Biblia inakufananisha na kipofu. Alafu na huyo mchungaji wako ambao alifundishwa mafundisho yaliyochakachuliwa, akaja naye akafanyika kipofu. Kwa hiyo wewe kipofu umekubali kuongozwa na kipofu mwenzako, haina shida. Yesu alisema wote wawili tutakuta shimoni. Sio shimo la takataka lilizungumza Yesu, ni shimo la moto, yani jehanamu. Kwa hiyo hii njia, wale waliotoboa masikio, wale waliojichubua, wale waliovaa mawigi, waliopaka sijui takataka kama damu, hawataingia kwenye ule mji. Waliofunika utukufu wa Mungu kuvaa kucha za bandia. We jione ni maridadi, jione ni bosi hapo kazini kwako.
Ringa, una mwili mzuri, wengine anajivunia miili yao, anapiga picha, anasema sasa huu mwili wangu sijafanya. Ndugu yangu, Ebrania anasema miili ni kama majani, fahari yake ni kama jani linavyonyauka haraka sana, fumba na kufumbua tu. Alafu light ungalijua siri ya huu mwili, usingejivunia mwili, ungepambana kuisafisha roho. Lakini pia tunaweza tusome pia Ezekieli sura ya 7. Ezekieli sura yake ya 7 mstari wake wa 19. Tulijifunza wakati fulani hapa tukasema hivi. Anasema watatupa fedha yao katika njia kuu za mji na dhahabu yao itakuwa kama kitu cha unajisi. Fedha yao na dhahabu yao haitaweza kuwaokoa siku ya ghadhabu ya Bwana. Hawatajishibisha roho zao wala hawatajijaza matumbo yao, kwa sababu zilikuwa kwazo la uovu wao. Na uzuri wa pambo lake yeye aliweka katika enzi, lakini wao walifanya sanamu za machukizo yao na vitu vyao vichukizavyo ndani yake. Ndio maana nimefanya kuwa kama kitu cha unajisi. Kwa hiyo siku ile hawa watakapojaribu kutembea katika ile njia pana, ukiwa hivi kimwili, Mtume Paulo anasema tunafahamu kwa sehemu, lakini tutakapotoka kwenye huu mwili utakuwa na akili zile 100%. Kwa hiyo utajua kabisa, ha, nilikuwa ninaabudishwa sanamu nimedanganywa. Ha, niliambiwa nitoe nani za kuombea marehemu nimedanganywa. Ha, niliambiwa wokovu mpaka nife nimedanganywa. Kwa hiyo kila kitu wakati utakuwa na akili zako timamu. Sasa hivi Isaya 42:22 pengine shetani anasema amekuweka kwenye magereza, ameiba akili zako, unakubali kila neno, abudu sanamu na abudu. Vaa mawigi sio shida, vaa hata kama unaanzisha sifa kanisani kwenu, unaanzisha nani, haina shida. Ni kipofu wewe, ni mfungwa. Kwa hiyo hautaelewa. Lakini ukitoka tu kwenye huu mwili utakuwa na akili za kiroho, utatambua kila kitu, lakini utakuwa umenajisika. Ndipo utakapojigundua labda una hereni, una cheni, utajaribu kuzitupa, lakini utakuwa umechelewa. Muda wa kuzitupa ni sasa, mpendwa. Muda wa kuzitupa ni sasa. Muda wa kukimbia ibada za sanamu ni sasa. Wakati huu haitakusaidia. Dhahabu na fedha, haya madini Mungu ameweka. Ndio maana kusoma kitabu cha Ufunuo anasema njia zake, yale malango yake ni ya dhahabu na nini, kwa ajili ya enzi yake. Na sehemu grade ngapi sijui zaidi, Mungu aliweka duniani ili wanadamu tungeishi milele, tungejenga nyumba zisizoharibika. Ndio maana sasa baada ya dhambi shetani akaziiba. Ukisoma Isaya 45 anasema nitakuonesha mali ya gizani. Shetani akaziiba, akaziweka mali kwenye himaya yake. Kwa hiyo leo hii mtu anayejengwa kwa shetani, amwabudu shetani, ndio anapata dhahabu, anapata madini aina zozote. Hata wengine wanaenda wanajiunga na jamii za kumwabudu shetani kwa siri, ndio mnaona wanakuja na cheni za dhahabu na vitu vya dhahabu na nini, vitu kadha wa kadha. Lakini vile vyote ni mali ya nani? Ya Bwana, aliweka kwa kusudi. Kwa hiyo unapobadilisha matumizi yote ya kitu kwa kadiri ya makusudi ya Mungu kukiumba, ndio unaingia katika hali ya nini? Ya dhambi. Kwa hivyo vitu Mungu hakuviumba tuvae mapambo mwilini. La hasha. Hakuumba dhahabu ili utengeneze pete, utengeneze cheni, la hasha. Aliweka dhahabu kwa ajili ya ujenzi na vitu vyake vya patakatifu pake. Kwa hiyo ukifanya hivyo ni heri, lakini ukibadilisha matumizi ni dhambi. Hata tendo la ndoa wakifanya wanandoa ni halali, lakini wakifanya nje ya ndoa ni dhambi, wakifanya kabla ya ndoa ni dhambi. Ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo uwe na akili, mtu wa Mungu unayetusikia. Usije ukawa shupavu, yani ukapenda ulai, ukasema mchungaji wetu sasa amesema kuvaa hereni sio shida. Mchungaji wako hana mbingu. Soma neno la Mungu. Hili ndilo neno utakalosomea. Kama vile ninavyokusomea leo, shetani atakusomea siku ile kwa ajili ya kukushtaki na kukudai usiingie kwenye lango la nini la mbinguni. Isaya, tusome tena Isaya 3 mstari wake wa 16. Isaya 3 mstari wake wa 16. Isaya, nabii Isaya, some mstari wake wa 3 ule mstari wake wa 16. Niende kwa haraka kidogo, ninatamani video isiwe zaidi ya saa moja. Tuna muda wa saa unakaribia sasa. Nitaenda kwa haraka na Mungu anipe wepesi wa kuainisha somo na kulitamatisha. Ukisoma Isaya 3 kuanzia mstari wa 16 anasema hivi. Anasema Bwana anasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyoshwa, mapozi na macho ya kutamani. Macho tunaweka kope na macho ya kutamanisha na nini? Wakienenda kwa hatua na wanatamani, akiona mwenzake amevaa kope za bandia na yeye ataenda kuvaa. Hajui zilikotoka, hana haja ya kuuliza. Kuna mwenzake amevaa suruali na anaenda kuvaa, macho ya tamaa hao. Wanaenda kwa hatua za madaa, unabinua tumakalia utu kuwatamanisha wanawake, anasema 50 kwa 50 50. Anasema Na kuliza njuga zao kwa miguu yao, viatu vile wanavaa, mnaita ni skonkonko. Nawe naona mmoja amerusha, anasema ameonyesha video ya joka, alafu chini amevaa ni viatu virefu. Viatu virefu navyo vya kuzimu navyo ni achana navyo, vimeletwa kwa kusudi maalum. Kwa hiyo ukitembea vile ko sakafuni, kama unaingia benki sio nini, wale wafanyakazi wa benki kanatembea hivyo, watu wote wanakaangalia kenyewe, na kamevaa mpasuo, kamevaa tu masuruali. Jamani, maumbo mna wakina mama wengine, kina dada, mna umbo mabaya. Mnavaa nguo. Paulo anasema jamani, hata maumbile yenyewe hayatujulishi ya kwamba hatupaswi. Mimi kulingana na umbo langu kweli nikivaa suruali ni hey! Haya, sisi leo tuzungumze kama wajinga, lakini iko siku neno hili mimi ninasoma nikiwa ninacheka hivi, lakini iko siku hili neno utalitolea machozi ya damu, na utasaga meno, kung'ata ulimi wako, utaleta ulimi mpaka kifuani, lakini haitakusaidia wala hautapewa pumzi ya kupumzika ikiwa utadharau maneno ya waonyaji. Anasema basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosini, Bwana ataifunua aibu yao. Kuzimu unaenda uchi, aibu. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao. Kwa hiyo huo uzuri wote siku hiyo hautakuwepo tena, na dusumari na mafurungu na vitambi na vibweta vya marashi, mapambo haya marashi na nini, perfume, matalasimu na pete. Hapa pete imetajwa kivyake, na azama na mavazi ya sikukuu na debwani na shali na vifuko na vioo vidogo na kitani nzuri. Vioo vidogo sio vimeandikwa Sudiana na nini vile hamkosi kuwa navyo kwenye mabegi. Siku hiyo utakitupa, ukitakuwa na thamani kwako, itakuwa ni kusimama tu mbele ya hukumu ya haki iliyo ya kutisha ya Mungu wetu. Na kitani nzuri na vilemba na utaji. Hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa na uvundo, na badala ya mishipi kamba, na badala yake nywele zilizosukwa vizuri. Hayo malasa sio mnaita nani sio na nini, upaa, utanyolewa upaa kwa sababu na badala ya kisibau mavazi ya magunia, na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri. Ukifuatilia hata vile ushuhuda wa mtumishi Aston Adamu Mbaya, alijaribu kuonesha video moja, alionyeshwa jinsi mapepo wanavyowatesa wanadamu. Oh, zile video nafikiri ukiwa na moyo mwepesi huwezi ukastahimili kuzitazama. Kwa anasema hapa watapewa nini? Anasema mwili wa moto, anasema watapewa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri. Kwa hiyo leo jichore tatu, lakini baadaye hiyo tatu hawatachora tena kwa wino, ni moto, ni tindikali ndio itakuchora tatu. Kwa hiyo acha mpendo, naomba nisisitize sana sana tunapoenda kumaliza somo letu, tunapoenda kulifupisha somo letu ili lisiwe ndefu sana. Tuelewe jambo hili moja kwamba wachungaji wako wasije wakakufariji kwa faraja za uongo, kwamba sisi tumefundishwa chuoni kwamba mapambo sio shida. La hasha, tumejifunza na wewe andiko kwa andiko, kila tulichokisema tumekithibitisha kwa maandiko. Kwa chagua kumsikiliza mchungaji wako au kusikiliza maneno ya mwonyaji au kulifuata neno la Mungu. Ikiwa mimi nimedanganya, fuatilia mwenyewe hayo maandiko tuliyokupa. Lakini naomba nikusihi sana mwanamke, hakuna mwanamke atakayepita katika lango la mji wa mbinguni ikiwa alivaa wigi, ikiwa kwenye maisha yako duniani ulivaa rasta, ikiwa kwenye maisha yako si uliweka piko. Wengine wanaenda wanapaka rangi hapa nani nywele, anabadilisha nywele. Nywele zako ni pilipili za katani kama za kwangu, unaenda unazibadilisha zinakuwa leo brown, kesho kutwa si nyekundu, si za kama tausi. La hasha, hautapita. Wapendwa, kwa Mungu sio kwa mjomba wako. Kwa Mungu sio kwa mjomba wako, sio kwa Mama Samia Ikulu. La hasha. La hasha. Naomba nikusihi sana, Mungu ni wa haki. Utapita kwenye mzani wa haki, kila kitu utachunguzwa, kila idara utapekuliwa. Jitahidi usikose mbingu kwa sababu ya ujinga huu, kwa sababu ya mavazi. La hasha, si mavazi, kwa sababu ya mawigi, kwa sababu ya rasta, kwa sababu ya hereni. Tena wengine bahati mbaya, bahati nzuri, mnapotoboa mnapatwa hata na madhara, lakini hamuachi. Anaenda kukali nywele, analia, lakini anajulisha, anamjulisha wewe unachokifanya ni ujinga, unaingiza kitu kisicho asili ya mwili wako, ndio maana mwili unakupa sign. Analia lakini anang'ang'ania hapo hapo. Kutoboa pua, kuweka hapa kipini na nini, unaning'iniza hapa. Hey, wengine wanatoboa hadi kitovu na midomo na nini. Hivyo vitu sasa hivi vifanye kwa ajili ya kuwavutia wanaume, lakini ndivyo vitu vitakavyokukosesha na kukuzuia usiingie mbinguni. Mwanamke yote anayevaa shanga, Shanga ndio maana utazikuta kwa waganga wa kienyeji, ni majini, ni mapepo. Sui kacha siku hizi wameziboresha. Waliona hawa vijana wa kisasa na wanawake hawavai tena shanga, mambo ya kizamani. Shetani akakaa, shetani ana akili sana. Yaani huyu jamaa angebaki kuwa endelea kuwa na nani, angekuwa na msaada labda. Ana akili sana jinsi ya kumkamata mwanadamu, kwa sababu lengo lake ni kwamba ikiwezekana aipiku mbingu dunia yote, watu wote twende kuzimu, Yesu asipate mtu hata mmoja. Kwa hiyo akatoa kwenye shanga, vijana wameona kuvaa shanga siku hizi ni uzamani, ameleta kwenye kacha. Usivae kacha mpendwa. Shanga na kacha ni kitu hiki kimoja. Na hivyo vitu unavikuta kwenye vibuyu vya waganga wa kienyeji, ni majini. Sijui unajichubua, ni wewe. Si unatumia lotion za kujichubua, unajiongeza, ni wewe. Si umenani nywele umezibadilisha asili, ni wewe. Hivyo vitu pete, hata wale wanandoa si pete kwenye ndoa, ondoeni, ondoeni. Yote ni miungu ya kigeni, ondoeni. Bwana atahukumu kwa haki. Lakini mimi nimeleta ujumbe, naomba nisiuawe kama mithali zetu, semi zetu zinavyosema. Lakini wewe mwenye hekima atasikia maarifa, atafanyia kazi. Mpumbavu siku zote Biblia inasema hata ukimtwanga kwenye kinu, Waswahili wakasema sikio la kufa alisikii dawa. Lakini nikuhakikishie mpendwa, kwa kuwa tulilolisema ni neno la Mungu, sio CV yangu, sio mawazo yangu. Nikushauri sana, ikiwa unatamani siku moja kuingia mbinguni, usijidanganye nimeokoka. Kuokoka ni kutii. Kuokoka ni kuishi sawa sawa na neno la Mungu. Hilo nililolisoma ni neno la Mungu. Sijasoma diary yangu niliyoyaandika, la hasha, ni neno la Mungu. Kwa kuwa ni kinywa cha Bwana kimeanena haya. Sisi, mimi ni kibarua tu shambani mwa Bwana, na mimi ninatakiwa nikafanyie kazi ya kwangu. Kwa hiyo nimeleta kwako kama mjumbe mwaminifu, nisipunguze lolote, nisizidishe lolote. Naomba nikusihi sana, Bwana akupe macho ya rohoni na masikio ya rohoni. Ongea na wachungaji wako. Ukiona bado wanang'ang'ania madhabahu, imani yako bado wanang'ang'ania mapambo, wanang'ang'ania wanawake kuvaa suruali, wanang'ang'ania wanawake kuwa wachungaji kusimama madhabahuni, elewa Yezebeli amekwisha kuingia. Na kanuni ya Mungu, akiona imani imehalalisha dhambi, dhambi akifanya mtu mmoja inamla yeye, lakini ikihalalishwa kwenye imani hii, ile imani inaachwa. Kwa hiyo hapo mnapiga madrama, sio mnafanya nini, masherehe shamla shamla, ni kwa hasara yenu tu. Kifa ndio utaelewa haya ninayozungumza sasa. Kwa ni wakati wa neema, yamefichwa machoni petu. Wanadamu tunaweza tukatukana, tunaweza tukakomenti vibaya, lakini kwa kuwa yamefichwa machoni petu, lakini iko siku yatakuwa wazi machoni petu, tutafahamu, tutajaribu kuomba radhi, tutalia, lakini utakuwa umechelewa. Heri yake mtu yule ambaye Bwana Yesu alisema ataamini pasipo kuona. Heri uamini sasa. Kama mchungaji wako hataki kubadilika, badilika wewe, ili uwe anza sasa kutembea katika njia ya uzima iendayo Sayuni, sawa sawa na Zaburi ya 84 mstari wake wa 11. Ni Mwalimu Chris Deogratias. Channel yetu inaitwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Ikiwa somo letu limeleta msaada kwenye maisha yako na limekuwa msaada, naomba nikusihi sana usisikilize peke yako. Share kwa ndugu zako wengi uwezavyo, kwa watu wengi uwezavyo, wale wote ambao ni marafiki kwenye magrupu ya watu kazini, wapi. Usiogope kutukanwa. Hata mimi comments nimeacha wazi wa kutukana tukane. Alianza kutukana Yesu, na Biblia inasema mtumwa sio zaidi ya bosi wake. Kama Yesu alitukanwa, wewe na mimi tukitukanwa sio tatizo. Kama bosi wako ametukanwa, wewe kibarua ukitukanwa, kuna shida? Hamna tatizo. Kwa hiyo usiogope. Wako watakao kutukana, wako watakao kusema vibaya. Mmoja, nilikuwa na binti yangu mmoja akasema, nilikuwa na marafiki wameshakwisha kuniblock nilipoambia kwamba sherehe za Krismasi ni za kuzimu, wameniblock. Nasema usiwe na shida, ukiwa na marafiki wengine watumie wa kublock ili wewe uwe huna hatia mbele za Mungu. Ndivyo hivyo tunavyotupasa. Kwa hiyo na sisi ndivyo tulivyoleta ujumbe kwako mpendwa. Ukitaka kuendelea kusikiliza maoni ya wachungaji wa mchongo ambao shetani amewaingiza, kama vile Biblia inasema wamejiingiza kwa siri katikati ya watu waliookoka ili wapate kupeleleza uhuru walionao ndani na kuharibu. Ndivyo hivyo ilivyo. Asikwambia mtu Mungu aangalii mwili. Mungu anaangalia sana mwili, anaangalia sana nafsi, anaangalia sana roho zetu jinsi zilivyo. Dhambi yoyote, hata dhambi ya uzinzi inafanyika mwilini. Dhambi ya ulevi inafanyika mwilini.
Dhambi nyingi zinafanyika mwilini, lakini kwa nini roho inaenda kutupwa jehanamu kama Mungu angalii mwili? Si ingesema tu hili mwili limefanya dhambi na nini na uzinzi, tunalitupa kule, lakini roho hii kwa yenyewe haina shida, haikushiriki kwenye dhambi, inaingia mbinguni. Lakini kwa nini iko hivyo? Elewa mwanadamu, elewa Mkristo. Ninatamani hii video share kwa watu wengi uwezavyo, ili masomo haya, mafundisho haya yawafikie watu wengi. Na naomba usubscribe kwa kugusa alama ya neno subscribe chini ya video, ili unapoleta somo jingine tena, hasa sasa kwa ajili ya wanawake wajinga wanaoikosa mbingu. Yaani duniani kwenyewe haujaifaidi dunia kwa sababu ulisema mimi nimeokoka. Kufanya uzinzi hadharani ulikuwa unajificha ficha. Lakini umevaa mawigi. Mawigi tu, wigi tu mpendwa, litakukosesha mbingu. Cheni tu ya shingoni, cheni nyoka wadogo, itakukosesha mbingu. Shanga tu, shanga kiunoni, majini au ni nani na majini, zitakukosesha mbingu. Kwingine umefanya vizuri, sawa. Mungu akupe macho rohoni uweze kuelewa somo hili, na ninakusihi, mimi naomba nikuombe uwe mdeni kwetu. Mdeni sio kututumia pesa, bali mdeni kushare video hii kwa watu wengi uwezavyo, ili uweze kuwaokoa na moto wa jehanamu. Shalom, shalom. Bwana akubariki sana. Karibu sana katika jambo jingine ambalo ni dhambi inayozuia maelfu ya wanawake wasiingie mbinguni, hata walio kwenye makanisa yanayohubiri wokovu. Dhambi hizi zimehalalishwa na makanisa yao, lakini Mungu hajazihalalisha. Kama vile alivyohalalisha aliyetangaza ushoga sio tatizo. Yeye ametangaza, lakini Biblia, Mungu ameapa kwa kinywa chake, hakuna mlawiti, mshoga, msagaji atakayeingia. Wewe ambaye unaendelea kuambatana naye, hata kama hujafanya ushoga, Biblia inasema watu wawili hawawezi kwenda pamoja isipokuwa wamepatana. Ukiwa wewe ni mwanachama wa CCM, hata kama hukubaliani na yaani kwa kitendo cha kutoondoka, maana unakubaliana na kila kitu kinachofanyika CCM. Usikae pembeni linapofanyika baya. Usikae pembeni. Kama mmoja alinifurahisha sana kwenye dini yake. Inapozungumza habari ya ubaya wa kuuzwa kwa Yusufu, anasema mambo haya yalifanyika enzi za dini, enzi za ukafiri kabla ya ujio wa dini ya haki aliyokuja naye mtume. Lakini ukizungumza hiyo dini imeanza, anasema ai bwana, ilikuwa toka enzi za Adam. Mitume wote walikuwa ni nani? Kwa hiyo usije ukajitoa. Kwa hiyo kwa sababu tu umekubaliana na aliyehalalisha ushoga, uko kwenye dini yake, wewe umeukubali ushoga, na hakuna aliyeukubali ushoga. Biblia inasema usishiriki dhambi ya mtu mwingine atakayeingia mbinguni hata mmoja. Kasome Wakorinto wa pili sura ya 6 kuanzia mstari wa 14 hadi wa 10 hadi wa 20. Kasome Ufunuo sura ya 18 mstari wake wa 4. Nikuage kwa salamu za upendo. Bwana kubariki sana, Bwana kutetee, Bwana kuhifadhi hai. Karibu tena katika video tuangalie dhambi nyingine ambayo inazuia mabilioni ya Wakristo. Hata hawa huku wanaimba wanazikwa kwa pambio, ameshinda vita, mwendo ameumaliza, haingii mbinguni. Japo kanisani aliambiwa kuvaa suruali sio shida, kuvaa ya mapambo sisi tumeambiwa hamna tatizo. Naomba unisikilize sana, hasa mwanamke wa Kikristo popote unapopatikana. Mungu akubariki, Mungu akuinue sana. Nikutakie baraka njema utakapoenda kufanyia kazi ujumbe huu, lakini ujione ni mdeni kwa ajili ya kuwafikishia ujumbe wanawake. Ni mke wako, ni shemeji yako, ni dada yako, ni mama yako, ni nani. Wengine siku hizi hadi wabibi wanajipamba siku hizi. Mfikishie ujumbe, hata kama amejidanganya ameokoka. Kuokoka ni kutii. Mwambie atii neno la Mungu, sio nusu, lote. Huyo mchungaji aliyemwambia mapambo si dhambi amemdanganya. Akasoma Isaya 9 mstari wa 19. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akufanye kuwa imara hata siku ile tukawa tumekamilisha maandalizi. Mungu akubariki. Mimi ni Mwalimu Chris Deogratias, channel yetu inaitwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Karibu tujifunze.